Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimetoa rai kwa serikali ya Tanzania kuonyesha nia yake ya dhati kwa kurudisha huduma zote za kijamii kwa wananchi wa Ngorongoro kwa kuwa ni haki yao. Tamko hilo lililotolewa leo na rais wa chama hicho Boniface Mwabukusi limekuja wakati ambapo maandamano ya amani ya jamii ya Wamasai waishio Ngorongoro yakiendelea. TLS inasema serikali imekuwa ikikiuka haki za binadamu wa jamii hiyo waishio Ngorongoro kwa muda mrefu sasa na hata kukwepa mazungumzo ya suluhu baina yao.
TLS inatoa rai kwa serikali kuonesha nia yake ya dhati kama inavyosema kwamba kuna uhiari katika zoezi hili kwa kurudisha huduma zote za kijamii kwa wananchi wa Ngorongoro kwa kuwa ni haki yao ya kisheria na kikatiba. Pia vituo vya kujiandikisha wapiga kura ambavyo wananchi wa Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, wanalalamika kwamba havipo na virudishwe ili wapate kuitumia kujiandikisha na kuboresha ajili ya kushiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba mwaka 2024 pamoja na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka 2025. Baraza la uongozi la TLS limeona jambo hili la Ngorongoro na maeneo mengine linahitaji ufuatiliaji wa kina zaidi, na sababu hiyo baraza limeamua kuunda kamati maalum itakayofuatilia jambo hili kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na idara, wizara, vyombo vinavyohusika na suala la Ngorongoro ili kujua ukweli na kuhakikisha misingi ya sheria za nchi yetu inafuatwa na kuzingatiwa.
Katika kuhakikisha hilo linatekelezwa, baraza la uongozi la chama hicho limeunda kamati maalum itakayofanya kazi ndani ya siku 30 kufuatilia suala la Ngorongoro ili kujua ukweli wake. Lengo ni kuhakikisha haki inapatikana. Katika kamati hiyo, baadhi ya wajumbe waliomo ni Daktari Rugemeleza Nshala, Tike Mwambipile, Bumi Mwaisaka, Laetiti Petro Ntagazwa na Paul Kisabo. Agosti 18 mwaka 2024, Wamasai wa Ngorongoro waliandamana kwa amani wakiitaka serikali ya Tanzania kuwarudishia huduma za kijamii ambazo zimeondolewa katika vijiji vyao, lakini pia kunyimwa haki zao za msingi ikiwemo kutokuwa na haki ya kupiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba mwaka 2024. Mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu na mashirika ya ndani ya haki za binadamu wametoa ripoti kwamba kuna unyanyasaji dhidi ya jamii hiyo waishio Ngorongoro, huku wakiitaka serikali kusitisha zoezi la kuwahamisha kutoka eneo lao la asili waliorithi kutoka kwa babu zao na bibi zao. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.